Imeelezwa kuwa kati ya vitu muhimu vinavyoongoza na kubadilisha roho za watu waliopotea na kurejea kwa Mungu ni vyombo vya habari vya kanisa. Haya yamesema Januari 19 na mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Kanisa la Adventista Sabato Jimbo la Kati mwa Tanzania, Mchungaji David Mbaga, katika ibada kuu ya Sabato Kanisa la Adventista Sabato Dodoma Kati iliyokwenda sambamba na hitimisho la siku 10 za maombi zilizofanyika kanisani hapo. Mchungaji Mbaga amesema kuwa ni vyema watu wa Mungu wakajitolea kwa hiari michango yao katika kuunga mkono mahubiri ya satelaiti ya Nyumbani Hatimaye yatakayoanza kurushwa tarehe 2 Februari kupitia vyombo vya habari vya kanisa, ikiwa ni pamoja na Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania.
CTF wanawasalimia. Alafu ninyi ambao mko karibu sana hapa, ni matumaini yangu ya kwamba kwenye mikutano ya Nyumbani Hatimaye mtakuwa mfano kwa kuwa na kituo bora. Mbona mmepunguza? Sikilizeni marafiki, kama kuna kitu kinabadilisha watu kwa kasi sasa hivi ni media. Unanisikia vizuri? Kwenye YouTube channel yangu mpaka sasa hivi nina subscriber 22,000. Nina watazamaji mamilioni.
Katika kichwa cha somo cha Sabato Januari 19 Kanisa Adventista Sabato Dodoma Kati kilichokwenda na somo lisemalo silaha ya hatari anayoiogopa shetani, Mchungaji Mbaga amefafanua kuwa mwanadamu anapaswa kupiga magoti na kuomba pamoja na kushukuru bila kujali yupo katika hali gani ya changamoto.
Kama kuna kitu kinamtisha shetani, akikusikia kukuwa na shangwe za ushindi. Mnakumbuka wakati Waisraeli wanazunguka Yeriko, ile siku ya saba walifanya nini? Walipiga kelele. Mnakumbuka wakati Gideon anakwenda kuwashambulia Wamidian, vyungu vilipopigwa chini walipiga nini? Kelele za shangwe. Maana yake acha maombolezo, ingia katika shangwe. Ukianza kusifu kwa shangwe, jeshi la shetani litakimbia.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wameweza kutoa shukrani zao katika siku 10 za maombi na kuzungumzia jinsi walivyobarikiwa na mafundisho ya Mchungaji David Mbaga juu ya kusifu na kumshukuru Mungu kwa kila jambo bila kujali uko katika hali gani.
Kwa majina naitwa Remius Julius Remius. Napenda kumshukuru Mungu, siku 10 za maombi kwangu zimekuwa njema sana, na kwa namna ya pekee mahubiri ya siku ya leo kutoka kwa Mchungaji Mbaga amenibariki mno kwa kunifundisha ni namna gani yanipasa kuomba na kushinda nguvu zote za mwovu Ibilisi. Na namshukuru Mungu sana, amenifungua kwa namna ya pekee. Hapo mwanzo nilikuwa ni mtu wa kulalamika sana, lakini sasa hivi nagundua kwamba njia pekee ya kumshinda mwovu ni kumsifu na kumshukuru kwa kila jambo.
Mimi naitwa Zefares Mkama, nipo Dodoma muda mrefu. Somo la Pastor Mbaga kwa kweli limekuwa kiungo kikuu katika zile siku 10 za maombi, kwa sababu limeleta ulinganifu kulingana na maisha ya wacha Mungu zamani na sasa, namna gani ambavyo tutaweza kumtegemea Mungu pekee, na hasa kinachojenga upendo wa ukuu wa somo la leo ni sifa za kumpelekea au kumtukuza Mungu wetu. Na tukaona kwamba kumbe kuimba na kusifu ni vitu ambavyo Mungu huvifurahia zaidi kuliko hata vile ambavyo wakati mwingine tunadhani ibada yetu inajengwa katika mtizamo wa ninachowaza au matendo ninayotenda.
Kwa jina mimi naitwa Winnie Kisanga, natokea kanisa la External Dar es Salaam. Lakini nimehudhuria katika siku 4 ambazo nimehudhuria hapa Dodoma katika kanisa la Central. Nimejifunza mambo mengi mazuri sana na nimepata mibaraka sana kupitia siku 10 za maombi. Leo wakati mchungaji anahubiri, Mchungaji Mbaga, nimepata mibaraka sana na nimejifunza mambo mengi sana kuhusu maombi na jinsi ya kuhudhuria kwenye maombi, jinsi ya kuomba na jinsi ya kupokea mibaraka kanisani. Hivyo ninawaomba wote ambao mnasikiliza kipindi hiki muweze kubarikiwa kupitia maombi haya ya siku 10. Somo la Pastor Mbaga limenibariki kupitia kwamba tunapokutana na majaribu tuni kumshukuru Mungu na kufurahia Sio kusikitika au kulaumu, kwa kuwa wengi wanapopata majaribu kama haya wanapitia kwa kulaumu, lakini sisi tunapoyapata tumejifunza kwamba tumshukuru Mungu.
Kutoka kanisa Adventista Sabato Dodoma Kati, ni mimi Faustin Gim Galafoni, Hope Channel Tanzania.